Usisahau kusubscribe, like na comment.
Aisee, mambo ni vipi? Kuna kisa hapa kinasisimua kweli kweli, kimenifikia sasa hivi. Kuna binti mmoja ambaye ananiomba ushauri, lakini akaniambia pia ni posti ili ninyi wafuatiliaji wa channel ya Tamtam muweze kutoa ushauri. Huyu binti ananiambia kwamba yeye ni mtoto pekee katika familia ya baba yake na mama yake. Anasema mama yake amefariki dunia siku sio nyingi sana. Amejikuta akitumbukia katika penzi na baba yake mzazi. Sijui unanielewa. Baada ya mama yake kufariki dunia, binti huyu amejikuta akiingia katika mahusiano ya kimapenzi na baba yake mzazi. Huyu binti ananiambia kwamba hata hivyo, kabla hata mama yake hajafariki, zilianza shamra shamra kadhaa kwa sababu baba alikuwa anamjali sana na walikuwa wakitoka out mara nyingi sana. Mara nyingi baba yake alimpakata huko alikokuwa, alimnywesha vinywaji, alifanya nini, wakawa kama wapenzi, lakini akawa anapata hisia fulani, lakini akajua tu labda ni mapenzi ya baba tu. Lakini baadaye mama yake mzazi alipofariki dunia, basi walijikuta wakitumbukia katika penzi zito. Msichana huyu ambaye ana umri wa miaka 19 peke yake, ameniambia baba yake ameamua tu amuoe, na yeye binti amejikuta akimpenda sana baba yake kimapenzi. Amesema sasa hivi wala haoni tena raha kumuita baba, basi anajikuta akimuita mpenzi na mahaba yanaendelea hivyo. Anasema kwamba kiukweli baba yake anamfanyia vitu vingi sana ambavyo kimsingi anaamini hamna mwanaume mwingine yeyote duniani mwenye uwezo wa kumfanyia vitu vizuri kama baba yake. Anaona baba yake ana penzi zito, lakini kitandani pia anamfanyia vitu ambavyo anaamini hawezi kuvipata kwa mwanaume yeyote, hasa vijana wa kisasa ambao mara nyingi wao wanakula chipsi tu, kwa hiyo goli moja chali. Kwa hiyo dada anasema baba yake ni show show, yani anampa mzigo au dozi ya nguvu. Binti huyu anasema kwamba anataka afunge ndoa na baba yake, lakini sasa inakuwa ni changamoto kwamba ni nani atawafungisha ndoa. Nani atawafungisha ndoa angali wao ni baba na mtoto. Lakini pia anasema kwamba anapata changamoto nyingi sana ya mashoga zake pamoja na majirani, wanamsema sana. Kila akipita wanamnyoshea kidole na kusema he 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 he, halo. Unajua tena maisha uswahilini eh? Kwa hiyo anateseka na anapata tabu, lakini hata hivyo nafsi yake wala haimtumi kuona kwamba amefanya kosa ama baba yake labda amefanya kosa. Anaona kwamba wako sahihi tu, na vinginevyo yeye anaona kwamba ni wivu tu unawasumbua watu, na ndio maana wanamwonea wivu na kumsema sema vibaya na hata kwenda kushtaki serikali za mitaa na vitu kama hivyo. Anasema kumekuwepo na kundi kubwa sana la watu, watu wa jamii yake, watu wa familia yao, lakini na marafiki wakipinga ndoa yao, wakipinga mahusiano yao ambayo yeye anaamini ni mahusiano sahihi tu, kwani hayana shida. Mwanadada huyu anasema kwamba wivu unawasumbua sana watu. Watu hawataki kuona yeye akiwa na furaha, yeye na mume wake hata kidogo. Hawataki kuona baba yake akiwa na furaha hata kidogo, kwa sababu tangu aondoke mama, baba amekuwa na huzuni, lakini kwa bahati nzuri amekuwa yuko karibu na baba yake kumpa faraja ile ambayo alikuwa anaipata kwa mama yake au ambayo ni zaidi ya ile. Lakini bado walimwengu hawataki kuona furaha za hao watu wawili. Wakimwona binti huyo amepata faraja kidogo, wanafadhaika na kuchukia na kuanza kumtupia maneno ya hovyo. Lakini baba yake ameanza kupata faraja ya penzi hili jipya, lakini bado watu wanaona wivu, wanachukia kwamba je, afanye nini? Na hawezi kumwacha baba yake hata kidogo. Na ni mwezi wa pili sasa hajaona siku zake, anahisi kwamba tayari ashapata kitumbo, lakini hajaenda hospitalini kwenda kufanya check up ili kuangalia kwamba kuna kababy au akapo, lakini ana imani kwamba tayari baba yake ama mpenzi wake mpya ashafanya manjegeka, kwa hiyo tumbo lishakuwa hivyo.
Sasa ndo akaniomba mimi ushauri, lakini zaidi akiniambia nenda, naomba tafadhali ukaongee na watazamaji wa Tamtam TV, wanaonyesha ni wajanja sana, basi wanaweza wakanipa majibu mawili matatu. Kwa hiyo ndo nimekuleteeni hapa wadau wangu, muweze kumshauri huyu mwanadada afanyaje, kwa sababu kiukweli kabisa hataki hata kusikia kitu kinachoitwa kuachana na mume wake, na hataki kusikia kabisa kitu kinachoitwa yeye kumwachia mume wake ambaye alikuwa ni baba yake, lakini sasa hivi sio baba yake tena. Huzuni kabisa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nikuache wewe mdau wangu, naomba sana usiache kucomment chochote hapo chini, usidislike, naomba like, lakini pia naomba uandike ujumbe wako wote unaoenda kwa baba yake huyo mwanamke ambaye ni mume wake kwa sasa, lakini kwa huyo mwanadada na mahusiano yao, kwamba wewe ungekuwa ni mtu wa karibu, unawashauri wafanye nini? Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, like na comment.